Mabomu ya Hiroshima na Nagasaki, Atomic Bomb of Hiroshima and Nagasaki, yalikuwa silaha za nyuklia za kwanza katika historia ya binadamu. Zilirushwa na jeshi la Marekani mwezi Agasti mwaka wa 1945 kwenye miji ya Hiroshima na Nagasaki nchini Japan na kusababisha mara moja vifo vya watu 100,000 hivi, waliofuatwa na watu 13,000 zaidi waliokufa kutokana na majeraha na mnunurisho katika mwaka wa 1945. Mlipuko pamoja na mashambulio kutoka Urusi ilifanya serikali ya Japan kusalimu amri na hivyo kuleta mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia. Wakati wa kurushwa kwa mabomu, vita kuu ilikuwa imeshakwisha Ulaya baada ya Ujerumani kusalimisha amri mwezi Mei mwaka wa 1945. Maeneo ya Ujerumani yaligawiwa tayari baina ya washindi Marekani, Urusi, Uingereza na Ufaransa. Lakini Japan iliyowahi kuvamia sehemu kubwa za Asia iliendelea kushika nchi nyingi zilizotawaliwa na jeshi lake kama vile Korea, kaskazini ya China, Indonesia, nchi za Indochina pamoja na Vietnam, Utai, Laosi na kadhalika. Jeshi la Marekani lilifaulu kupunguza uwezo wa Japan upande wa vita vya baharini na angani, likaandaa uvamizi wa visiwa vya Japan vyenyewe. Nguvu ya Japan ilionekana kufikia mwisho, lakini viongozi wa Marekani walihofia mapigano makali sana wakati wa kuingia kwenye visiwa vya Japan. Pia Umoja wa Kisovieti Urusi iliyokuwa na mapatano ya kutopigana na Japan tangu mwaka wa 1941 iliandaa kushambulia wa Japan katika China na Manchuria. Wakati huo huo, mabomu ya kwanza ya nyuklia ambayo kiasili yalitengenezwa kwa kusudi la kuyatumia dhidi ya Ujerumani. Marekani iliwahi kuanza utafiti wa bomu la nyuklia mnamo mwaka wa 1945 baada ya kupokea taarifa kwamba Ujerumani ilitangulia na uchunguzi wa matumizi ya urani kwa silaha. Utafiti huo uliendeshwa kwa siri kubwa chini ya jina la mradi wa Manhattan. Mwezi wa Julai mwaka wa 1945, kifaa cha kwanza kilikuwa tayari kikifanywa jaribio katika jangwa la jimbo la New Mexico tarehe 16 mwezi wa Julai. Ukali wa mlipuko huo ulikuwa kupita kiasi, na viongozi wa mradi huo walielewa kwamba walifaulu kuunda silaha mpya kabisa iliyoshinda kila silaha iliyojulikana katika historia ya dunia. Wanasayansi wa mradi wa Manhattan waliendelea kuandaa mabomu mawili mengine. Baada ya mkutano wa Potsdam wa washindi uliofanyika pale Ujerumani, mataifa ya ushirikiano yalitangaza kwamba walitaka kuiona Japan ikisalimisha amri bila masharti. Ndani ya serikali ya Japan kulikuwa na farakano kati ya hao waliotaka kuendelea kupigana na maadui wakati wanapofika kwenye visiwa vya Japan, na upande mwingine waliona hakuna tumaini la ushindi tena, wakapendelea kukubali masharti ya maadui. Kamati ya kijeshi ya Marekani ilipanga matumizi ya mabomu. Waliamua kutolenga mji mkuu wa ikulu ya Tenno, badala yake kushambulia mji mkubwa wenye viwanda muhimu katika tasnia ya kijeshi. Hiroshima na Nagasaki ilikuwa kati ya shabaha zilizoteuliwa. Hiroshima ilikuwa na wakazi 255,000, ofisi kuu ya divisheni kadhaa za kijeshi na ghala nyingi za silaha. Majengo mengi yalikuwa ya mbao, kwa hiyo Wamarekani wapangaji walitegemea moto uharibu mji wote. Faida nyingine machoni pa wapangaji hao ilikuwa ni kwamba Hiroshima haikuwa na kambi la wanajeshi wafungwa wa Marekani na Waingereza. Utekelezaji na chaguo la mwisho ulitegemea hali ya hewa kwenye siku iliyopangwa kwa mlipuko. Marubani kadhaa wa ndege kubwa ya B-29 Super Fortress waliandaliwa kubeba bomu zito kuliko kawaida. Zoezi muhimu lilikuwa ni kuondoka haraka baada ya kurusha bomu hilo ili kwa mbali iwezekanavyo kutoka mlipuko wenyewe, maana mshituko wa bomu ulikuwa hatari kwa ndege. Marubani hawakuwa na habari kwamba waliandaliwa kubeba aina mpya kabisa ya bomu. Bomu la kwanza lilikuwa na urefu wa mita 3 na uzito wa tani 4, lenye nguvu ya uharibifu sawa na tani 12,500 za baruti ya TNT. Mafundi waliliita Little Boy. Rubani alitumia jina la mama yake kwenye ndege akaandika Enola Gay. Wahandisi kwenye ndege waliogopa uwezekano wa mlipuko usiopangwa, Kwa hiyo walifunga vipuli vya mwisho baada ya kuruka kwa ndege wakati wako hewani, pamoja na ndege mbili zilizobeba wataalamu wa kutazama na kukagulia mlipuko. Ndege iliruka saa 3 kasorobo usiku ikafika juu ya Hiroshima mnamo saa 2 asubuhi. Wajapani waliona ndege tatu tu, hawakushambulia. Mnamo saa 2:15 bomu lilitoka kwenye ndege na mlipuko ulitokea mnamo saa 2:16 kwenye kimo cha mita 800 juu ya mji. Zoruba ya moto iliangamiza kilomita za mraba 11 na wingu la moshi na vumbi lilipanda kilomita 13 juu ya uso wa ardhi. Nyumba 70,000 katika jumla ya nyumba 76,000 ziliharibika. Watu 70,000 hadi 80,000 walikufa mara moja. Wale waliokuwa karibu sana na mlipuko walipotea kabisa bila kuacha mabaki. Miili yao iligeuka kuwa mvuke. Mnunurisho uliendelea kuua watu katika siku, wiki na miezi iliyofuata. Kwa jumla wahanga wa Hiroshima inakadiriwa kuwa watu 90,000 hadi 160,000. Hata katika miongo iliyofuata, wakazi wa Hiroshima waliendelea kupata kansa kutokana na mnunurisho huo. Hii ni HMG Africa na hii ni historia ya bomu la Hiroshima na Nagasaki nchini Japan, ambapo nchi ya Marekani iligawa kipigo kwa nchi ya Japan.